Fatahiru qulubakum min alghilli walhikdi, safisheni nyoyo zenu katika hii siku ya leo kutokamana na chuki na kinyongo. Kuna watu hapa wanaishi na vinyongo, kuna watu hapa hawasalimiani, miaka nenda miaka rudi, walipishana tu ima kazini, walipishana tu ima mambo ya mitaani. Wallahi watu hawasalimiani. Mimi nakwambia ikhwata imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam yawman min al-ayyam aliwaambia masahaba zake, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamuwezi kuingia peponi umma wangu mpaka muwe na nini? Muwe na imani. Wala tu'minu hatta tahabu, na wala hamuwezi kuwa na imani mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum. Mtume akawaambia masahaba na anatuambia na sisi, je, nisiwafahamisheni juu ya kitu mkikifanya hicho kitu itakuwa sababu ya kupendana, upendo utakuwepo. Afshu salama bainakum, peaneni salamu baina yenu. Allahu akbar. Sasa leo wewe humsalimii mwenzako, kisa ni nini? Ulisikia maneno akiyazungumza na wewe huko radhi nayo. Watu hawaendi hivyo. Wa ashi'u salama wal afwa wal mahabbata, sambazeni amani na msamaha na upendo kwa watu. Wala yazidu Allahu bi'afwin illa izza, wala Allah hazidishi kwa yule mwenye kusamehe isipokuwa wakati anamsamehe mwenzake Allah anamzidishia utukufu mtu kama yule. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nasimama kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume amesema, wama zada Allahu abdan bi'afwin illa izza, na wala hazidishi Allah jalla fi ula kwa yule mja mwenye kumsamehe mwenzake isipokuwa anazidisha izza, utukufu kwa Muislamu kama yule. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2588. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5809.